Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni matumaini yangu uko poa, na hapa tulipo ni Airport Terminal 3 jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi kilichotuleta hapa ni safari ya Simba Sports kuelekea Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao wanakwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas, mechi ya away. Nikukumbushe tu kama unavyoona hili ni basi la wachezaji wa Simba ambao tayari wameshafika hapa na ni wachezaji tu wawili ambao hawataweza kusafiri na timu kama ilivyoelezwa hapo awali, ni goalkeeper Ayubu lakini pia na Willy Essomba Onana. Ayubu hatasafiri kutokana na kadi tatu za njano ambazo alikuwa nazo. Tazama wachezaji walivyoshuka kwenye basi lao kwa ajili ya kwenda kufanya check in kwa ajili ya safari kuelekea Ivory Coast. Wakiwa hapa airport tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha msaidizi wa timu hiyo Selemani Matola pamoja na mchezaji David Kameta Duchu, wakiwa na mengi ya kuzungumza. Wamezungumza na mashabiki lakini pia wamewapa moyo mashabiki wako, huu Kameta Duchu akisema kwamba Simba Sports ya msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika anaiona ikifika kwenye fainali. Mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao huenda ukatoa taswira ya Simba kufika kwenye hatua ya robo fainali au kushindwa kufika. Mmejipangaje kama benchi la ufundi?
Ya, ni kweli ndo tunaanza safari yetu ya kuelekea Ivory Coast kwa ajili ya kucheza na ASEC. Kwa kweli mechi haitakuwa rahisi, mechi ni ngumu sana ukichukulia kwamba tunakwenda kucheza ugenini na timu ambayo ndio inayoongoza ligi inaongoza kundi katika kundi letu sisi. Haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi rahisi, tunalifahamu hilo kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji, lakini tumejipanga pamoja na ugumu huo, lazima tukapate matokeo ambayo hayatakuwa ni ya kufungwa ili tuweze kusonga mbele. Tutakuwa tubakia na mchezo wetu mmoja tuje tushinde nyumbani na hatimaye tuweze kuvuka katika hatua inayofuata.
Coach, mnaenda kucheza na ASEC ambaye hajapoteza mchezo wowote kwenye kundi. Kapata sare mchezo mmoja, michezo mitatu kapata ushindi. Nyinyi kama Simba mnakwenda na tahadhari gani kucheza na mpinzani wa namna hii?
Ya, tumemwangalia kweli, tunaenda kucheza na mtu mmoja mgumu sana, mpinzani ambaye ni mgumu kweli kweli, tunalifahamu. Tumejipanga pamoja na ugumu wake tukapate matokeo katika mchezo unaokuja.
ASEC Mimosas tayari wamekwisha kufuzu. Kuna urahisi ama ugumu kucheza na mpinzani wa namna hii?
Ya, kuna urahisi, kuna ugumu. Ugumu ni kwamba anaendeleza rekodi yake, hataki kupoteza, ni mpaka amalize mashindano. Hiyo huo ndio ugumu wake. Kwa hiyo na sisi tunataka tukavuruge rekodi yake. Kwa hiyo ugumu wa game unakuja kuwa hapo. Tunajua utakuwa ni mgumu. Tumejipanga na ugumu tupate matokeo katika mchezo huu.
Kwenye hali ya kikosi wachezaji wako katika namna gani? Lakini pia tumeona kuna baadhi ya wachezaji hawatasafiri na kikosi aidha kwa kadi aidha kwa sababu nyingine nje ya kadi za njano ambazo kama Lakred anazo. Labda kama kwa mfano kwa upande wa goalkeeping kuna hofu yoyote?
Ya, kwa kweli katika swala la goalkeeper kwanza tunamshukuru Mungu, ni sehemu ambayo kwetu sisi ipo salama sana kwa mtu yeyote atakayecheza. Tunamkosa Ayubu katika mchezo huo, lakini tuna goalkeeper ambaye mwenye hadhi na uwezo kama Ayubu, ambaye tuna Aishi Manula ambaye hatuna wasiwasi naye kabisa, lakini tuna Ali vile vile.
Kwa hiyo kwa swala la goalkeeper kiukweli hatuna wasiwasi, ni sehemu ambayo tuko salama kwa hali yoyote, na katika akicheza mtu yoyote kwetu sisi tuko sawa sawa.
Kocha, eneo hilo la goalkeeper, ukitazama kadi ambazo Ayubu amezipata ni kadi ambazo nyingi ni za kuchelewesha mpira. Mnazungumza nini? Huwa mnazungumza nini na wachezaji wenu kuhusiana na status zao kabla ya mechi?
Ya, ni kweli hakuna mchezaji ambaye anapenda apate adhabu, hakuna anapenda adhabu, inatokea tu. Anaweza kuwa amechelewesha kwa bahati mbaya au kwa kitu ambacho labda hakuna, lakini mimi kwangu mimi naweza kusema kwamba Ayubu adhabu zake ni za kwa sababu ya kuweza kuisaidia timu, lakini sio kwa bahati mbaya. Na tutaendelea kuweza kuongea na wachezaji kama kuna kadi za kizembe zisiweze kuendelea kutokea.
Kurejea kwa Inonga unawapa nguvu kiasi gani?
Ya, kwa sisi imekuwa ni vizuri, ni vizuri. Inonga ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu sisi. Hamna mtu ambaye mwana Simba na mtu yote ambaye mwana anayependa mpira asijua hilo. Kwa hiyo sisi ni faraja kurejea kwa Inonga ambaye ametoka kwenye AFCON na akiwa na kiwango kizuri kabisa, kinatupa nguvu na morali kwenda kufanya vizuri katika mechi yetu ya ASEC.
Neno lako kwa wanasimba ambao watabakia Tanzania wakiwatazama kwenye TV.
Ya, cha kwanza mimi niwapongeze na niendelee kuwashukuru wana Simba kwa kweli wamekuwa na sisi hata kama tuko mbali na wamekuwa wakitufuata kama tuko nani. Kwa hiyo mimi naendelee kwamba watuombee wana Simba, tunahakikisha tunaenda kufanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Mechi kama mechi haiwezi kuwa rahisi, wapinzani ni wagumu na sisi pia Simba ni wagumu vile vile. Kwa hiyo nadhani kwa maelekezo ya mwalimu tukifuata kile ambacho anatuelekeza na tukiweza kujituma na tukiweza kupambana, tuna imani tunaweza kutoka na matokeo mazuri katika mechi hii.
Mnaenda kucheza na ASEC ambao tayari wana pointi 10, wanaongoza kundi kwenye lile kundi lenu na tayari wana uhakika wao wa kwenda kwenye robo finali.
Yeah.
Ugumu na urahisi labda kucheza na mpinzani wa namna hiyo.
Ugumu lazima uwepo, hakuna urahisi kwa sababu sidhani kama wao wanaweza wakakubali kwamba eti kwa kuwa wao wana uhakika, kwa sababu bado hawajafuzu. Wao hata wakiwa na uhakika kwamba waseme si tucheze tu hizi, hapana. Mimi na imani mechi itakuwa ni ngumu na mechi haitakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi focus yetu ni mechi ngumu, lakini tutajitahidi kuweza kupambana, kuweza kupata matokeo mazuri kwa sababu hiyo ndo itakuwa furaha kwa wana Simba na kila mchezaji atakuwa happy tukipata matokeo kwao.
Morali kwa wachezaji wenzako ikoje, lakini pia nini unawaambia mashabiki ambao watabaki na watatizama nyinyi kupitia television?
Kwanza mashabiki wa Simba niwaambie kwamba kila mchezaji yuko tayari kwa mchezo huu na yupo tayari kuipambania klabu ya Simba, nembo ya Simba. Labda niwaombe tu wawe na watuombee tuweze kufika salama, na siku ya mchezo pia wachezaji wote wawe salama ili tuweze kufanikisha hili jambo.
Devi, hampo pazuri, hampo pabaya kwenye kundi. Kama wachezaji nje na benchi la ufundi, mmezungumza nini kabla ya mchezo huu wa kesho kutwa?
Mazungumzo ni mengi, lakini cha msingi ni kufuata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu nadhani tukifuata maelekezo mwalimu anatuelekeza tutafanya vizuri.
Namna ambavyo kundi lipo, nyinyi inawapa hamasa au inawashusha kiasi fulani kuelekea mchezo hasa?
Haliwezi kutushusha kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna aliyefuzu. Kwa hiyo sisi tukishinda tunakuwa na pointi 3 na tukija nyumbani tukishinda tunapata 3 zingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna aliyefuzu, ndio maana utoe ile imani ya kusema kwamba mechi itakuwa rahisi kwetu. Hapana, sidhani kama mechi itakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi hatuendi na imani ya kusema mechi itakuwa rahisi, no. Mechi ni ngumu kwa sababu tunajua kundi letu bado halina mtu aliyefuzu mpaka sasa hivi.
Unaiona Simba ikiendelea na historia yake kutinga kwenye hatua ya robo finali ya mashindano haya ya Champions League?
Ya, sio robo finali tu, mpaka finali safari tunacheza.
Jina langu ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Khatibu Mgeja, amenifanya mimi na unachokiona hapa na unachokisikia kimekwenda vizuri kabisa. Na hii ni tumekuja hapa airport kwa ajili ya Simba Sports wakiwa wanasafiri kuelekea Ivory Coast kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu Simba tayari ameshacheza mechi 4, akipata sare 2, akipoteza mchezo mmoja na akishinda mchezo mmoja dhidi ya Wydad Casablanca. Kwenye nafasi ya kundi anaongoza ASEC Mimosas akiwa na point 10, anafuatia Simba Sports akiwa na point 5, Jwaneng Galaxy, huku Wydad Casablanca akiendelea kuburuza kundi. Itakuwaje? Ni ASEC Mimosas dhidi ya Simba wakiwa away watakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa na utakuwa mchezo wa 5, huku Simba akishacheza mchezo wa 5 atabakiza mchezo mmoja tu ambao utakwenda kuamua ni either anaingia kwenye hatua ya robo finali na kuendeleza rekodi yake au la, anaishia kwenye hatua ya makundi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome Na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.